Me again, niende tena moyoni kwako nipate tena, nimechoka kulia.
Ndio tuseme kwamba Mama Suzy tayari amefariki dunia, harudi tena duniani. Tuseme kwamba Suzy amemmaliza mama yake aliyemweka tumboni miezi 9. He, hii ni nini? Tamaa ya pesa, tamaa ya mapenzi ama tamaa ya nini? Kipi ambacho kitatokea kwenye episode ya 124 ya Love Me Again? Nikwambie bakia hapo hapo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutazama chaneli yetu, basi please and please na kuomba sana usubscribe YouTube channel yetu at Bongo Recap kwa ajili ya kupata recap na uchambuzi mkali zaidi wa hizi series zinazoendelea. Na leo tupo na Love Me Again kipande cha 124. So subscribe hapo chini and then tuendelee. Kitu kinachoendelea kati ya Suzy pamoja na mama yake, ameamua kabisa kumharibia na kumuua kabisa ili asitake story ambazo siri zilizopo kati ya Suzy pamoja na familia ya mzee Tano ni kubwa sana. Hivyo Suzy anaona kabisa kama mama yake akienda kumwelezea Mr. Tano kila kitu, basi kitu kitaharibika sana. Swali ni kwamba vipi mama yake na Suzy ndio tayari amekufa ama vipi? Hem, tuendelee kufuatilia sehemu ya 124 inaenda kujibu kila kitu. Sasa tumeona kwamba Suzy ameweza kutengeneza mikakati yake vizuri na kupeleka data ambazo ni za uongo, ambazo majibu ni ya uongo kuhusiana na Sandra, kwamba Sandra yeye hana uwezo tena kubeba mimba. Ikumbuke kwamba Suzy ndo hana uwezo wa kubeba mimba na alipima na vipimo vikaonyesha hivyo. So wamechukua vipimo vya Suzy wakavibadilisha, wakampa yule daktari, daktari akapewa pesa akaweza kumaliza kila kitu. Lakini Johnny anajaribu sana kumwomba daktari aweze kufanya jambo ili mradi Suzy aweze kupona, lakini daktari anakuambia haiwezekani kupata mtoto hata tutumie tiba gani. Kwa hivyo Johnny asiingilie taratibu za watu. Wakati huo Tina huku anakuja kumtishia kabisa Amani kwa sababu anamueleza King kuwa anatakiwa aweze kumweleza ukweli Mr. Tano kila kitu kilichotokea na alichoweza kukifanyia familia yake. Sasa najiuliza maswali mengi. Kwani kuna siri nzito zaidi ambazo Mr. King ameweza kufanya kwa Sandra pamoja na familia ya Mr. Tano ambazo si hatufahamu? Inawezekana ni kweli. Kwa sababu gani? Ukija kuangalia King, siri zake kubwa zaidi ni kuhusiana tu na kuweza kumteka kipindi kile, lakini baada ya hapo tayari alishamrejesha. Kwa hiyo kwa sasa hivi kuna siri gani ambayo ipo? Siri ambayo ipo ni kubwa zaidi. Inawezekana King anahusika moja kwa moja kwenye kumharibu Sandra kizazi chake, japo aliyesuka ule mpango mkubwa ni yeye mwenyewe Suzy. Utanielewa tu hapo mbele kwa nini nakwambia hivyo, japo Suzy aliamua kuua watu wawili tu ambao walihusika kwenye lile tukio, lakini na King naye pia anahusika kwa namna moja ama nyingine. Utanielewa, episode inaendelea kukueleza kila kitu ambacho kinatokea. So kama huja subscribe tu, tumia sekunde chache kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe chini ya video hii ili mradi uweze kuelewa kwa kila kitu ambacho kinaendelea. Sasa mama yake na Suzy anataka aeleze kila kitu ukweli kwenye familia ya Mr. Tano, aeleze ukweli ambao Suzy anafanya. Suzy tujue kwamba ni mtu anafanya makosa mengi sana kwenye familia yake. Amekuwa akiandama sana watu, akiwa anatengeneza mikakati ambayo haipo na mikakati ambayo haitakiwi kabisa kuwepo kwenye maisha. Kwa maana hadi sasa hivi tunamuita Suzy ni shetani kwenye hii series kwa sababu hapendi maendeleo hata siku moja. Kila kitu anachokifanya Sandra, Suzy anachomoa. Kila kitu anafanya Sandra, Suzy anachomoa. So wewe hadi sasa hivi upo timu gani? Team Sandra ama team Suzy? Na kama upo team Sandra, bwana maombi yenu machache sana yani. Maombi hayafiki kabisa kwa sababu team Suzy kila siku wanaendelea kunawiri, kukua zaidi na zaidi. Kwa sababu gani? Maombi yao ndo makali ama mipango tu ya Suzy ni mikali zaidi. Kwa hiyo sasa ni muda rasmi kama upande wa Suzy kuweza kuvunjika. Sasa ile Team Sandra, tukutane kwenye comment section hapo niandikie kwamba wewe ni Team Sandra. Kama ni Team Sandra, sasa mbona ufanye jambo ile mradi Sandra aweze kufanikiwa? Kila siku imekuwa ni maumivu tu na imeanza kufeli maisha yake yote. Semeni maisha yameshamchapa. Mwanasheria akamkimbia, hataki hata kumuona. Maisha ambayo alichagua kuyaishi ni maisha ya pesa. Haya, na sasa hivi Mwanasheria hataki kabisa, ameondoka na mke wake pamoja na familia yake, hataki kuungana tena na Semeni. Sasa Semeni akaona njia pekee ya kurudi ni kumuomba Mr. Tano aweze kurudi kwake. Swali ni kwamba Mr. Tano atakubali? Mbele Mr. Tano atakubali kwenye episode inayokuja ya 125. Lakini sasa masharti aliyopewa Semeni, hata ingekuwa wewe usingekubali kurudiana. So alipewa chance ya kuweza kurudiana, lakini bado ikawa ni ngumu sana kwake kuweza kurudiana. Semeni akasema atarudije sasa kwa Mr. Tano? Akaamua kutumia njia moja ya kumtafuta Sandra amwombe msamaha. Akishamwomba msamaha Sandra, itakuwa ni rahisi zaidi kwake yeye kuweza kurejea kwenye ile nyumba tena. Umeona mambo yalivyo. Sasa akaona kajidanganya hivyo, lakini Sandra bado akawa anamgomea sana. Hadi sasa hivi kwa hiki ambacho alikifanya mama yake na Jioni ambaye ni Semeni, na maisha aliyopitia kipindi kile yupo na Mr. Khan, amemsaliti Mr. Tanu, bado pia akawa anaishi na Jioni, akumwambia Jioni kama baba yake mzazi ni Mr. Tanu, ni Mr. Khan, lakini Tanu ni babake mlezi. Tanu anatakiwa kumsamehe. Vaa uhusika kama wewe ni Tanu. Alafu Semeni anakuja kukuomba msamaha kwamba mimi nakuomba tu unisamehe kwa hiki nilichokifanya. Utakubali kumsamehe kama wewe ndio Mr. Tanu? Utakubali kumsamehe Semeni ili mradi muweze kurudiana kila kitu? Muda huo Semeni anaelezea kila kitu, anasema ana mimba mwanasheria, amemkosea sana, so amsamehe. Vaa viatu vya Tanu. Utaweza kumsamehe mwanamke ambaye amekuchiti, kakusaliti, kakusaliti tena na tena, na sasa hivi anarudi tena akiwa ameshakusaliti, ana ujauzito, alafu tena anakuambia turudiane tu, kila kitu kitakuwa sawa. Ingekuwa wewe ungeweza? Niandikia kupitia comment section hapo kama wewe ni Tanu ungemsamehe Semeni au vipi? Lakini kabla hujaenda kwenye comment section hapo, nakuomba sana ubonyeze neno subscribe chini ya video hii ili mradi wa kwanza kupata recap pamoja na uchambuzi kwa hiki ambacho tunaendelea kukifanya. Tanu yupo kwenye wakati mgumu sana. Kwa nini nakwambia yupo kwenye wakati mgumu sana? Subscribe hapo chini tupate mapumziko mafupi and then tunarejea niweze kukuelezea kwa undani zaidi kwamba mikakati ambayo mama yake Suzy pamoja na Suzy mwenyewe imeweza kusetiwa. Suzy inaonekana amemuua mama yake. Je, ni kweli kamuua? Ni kweli mama Suzy amekufa ama kuna mikakati ambayo inatengenezwa? Subscribe hapo chini, tuende kwenye comment section hapo niambie upo timu gani? Team Sandra ama Team Suzy? Kama Team Sandra, zidisheni dua basi. Suzy anafanikiwa kila siku. Tunapata break fupi alafu tukirejea na kuelezea kwa undani zaidi kwa kile ambacho kimeweza kutokea kwa Tanu. Tanu mipango gani ameweza kuipanga? Kuna mchezo ambao anachezea humu ndani. Siku ukija kufahamu utaelewa. So unisikilize hapa baada ya hapa. Hii hapa ni Bongo Recap na kuomba sana usubscribe kama ni mara yako ya kwanza. Tunaeka comment section hapo niandikie Team Sandra ama Team Suzy.
Love me again, niende tena moyoni kwako nipate tena. Nimechoka kulia peke yangu. Baby, love me again.
Ndio tuseme kwamba Mama Suzy tayari amefariki dunia, harudi tena duniani. Tuseme kwamba Suzy amemmaliza mama yake aliyemweka tumboni miezi 9. Hii ni nini? Tamaa ya pesa, tamaa ya mapenzi ama tamaa ya nini? Kipi ambacho kitatokea kwenye episode ya 124 ya Love Me Again? Nikwambie bakia hapo hapo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutazama chaneli yetu, basi please and please na kuomba sana usubscribe YouTube channel yetu at Bongo Recap kwa ajili ya kupata recap na uchambuzi mkali zaidi wa hizi series zinazoendelea. Na leo tupo na Love Me Again kipande cha 124. So subscribe hapo chini and then tuendelee. Kitu kinachoendelea kati ya Suzy pamoja na mama yake, ameamua kabisa kumharibia na kumuua kabisa ili asitake story ambazo siri zilizopo kati ya Suzy pamoja na familia ya mzee Tanu ni kubwa sana. Hivyo Suzy anaona kabisa kama mama yake akienda kumwelezea Mr. Tanu kila kitu, basi kitu kitaharibika sana. Swali ni kwamba vipi mama yake na Suzy ndio tayari amekufa ama vipi? Hem, tuendelee kufuatilia sehemu ya 124 inaenda kujibu kila kitu. Sasa tumeona kwamba Suzy Ameweza kutengeneza mikakati yake vizuri na kupeleka data ambazo ni za uongo, ambazo majibu ni ya uongo kuhusiana na Sandra, kwamba Sandra yeye hana uwezo tena kubeba mimba. Ikumbuke kwamba Suzy ndo hana uwezo wa kubeba mimba na alipima na vipimo vikaonyesha hivyo. So amechukua vipimo vya Suzy wakavibadilisha, wakampa yule daktari, daktari akapewa pesa akaweza kumaliza kila kitu. Lakini Johnny anajaribu sana kumwomba daktari aweze kufanya jambo ili mradi Suzy aweze kupona, lakini daktari anakuambia haiwezekani kupata mtoto hata tutumie tiba gani. Kwa hivyo Johnny asiingilie taratibu za watu. Wakati huo Tina huku anakuja kumtishia kabisa Amani kwa sababu anamueleza King kuwa anatakiwa aweze kumweleza ukweli Mr. Tanu kila kitu kilichotokea na alichoweza kukifanyia familia yake. Sasa najiuliza maswali mengi. Kwani kuna siri nzito zaidi ambazo Mr. King ameweza kufanya kwa Sandra pamoja na familia ya Mr. Tanu ambazo si hatufahamu? Inawezekana ni kweli. Kwa sababu gani? Ukija kuangalia King, siri zake kubwa zaidi ni kuhusiana tu na kuweza kumteka kipindi kile, lakini baada ya hapo tayari alishamrejesha. Kwa hiyo kwa sasa hivi kuna siri gani ambayo ipo? Siri ambayo ipo ni kubwa zaidi. Inawezekana King anahusika moja kwa moja kwenye kumharibu Sandra kizazi chake, japo aliyesuka ule mpango mkubwa ni yeye mwenyewe Suzy. Utanielewa tu hapo mbele kwa nini nakwambia hivyo, japo Suzy aliamua kuua watu wawili tu ambao walihusika kwenye lile tukio, lakini na King naye pia anahusika kwa namna moja ama nyingine. Utanielewa, episode inaendelea kukueleza kila kitu ambacho kinatokea. So kama huja subscribe tu, tumia sekunde chache kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe chini ya video hii ili mradi uweze kuelewa kwa kila kitu ambacho kinaendelea. Sasa mama yake na Suzy anataka aeleze kila kitu ukweli kwenye familia ya Mr. Tanu, aeleze ukweli ambao Suzy anafanya. Suzy tujue kwamba ni mtu anafanya makosa mengi sana kwenye familia yake. Amekuwa akiandama sana watu, akiwa anatengeneza mikakati ambayo haipo na mikakati ambayo haitakiwi kabisa kuwepo kwenye maisha. Kwa maana hadi sasa hivi tunamuita Suzy ni shetani kwenye hii series kwa sababu hapendi maendeleo hata siku moja. Kila kitu anachokifanya Sandra, Suzy anachomoa. Kila kitu anafanya Sandra, Suzy anachomoa. So wewe hadi sasa hivi upo timu gani? Team Sandra ama team Suzy? Na kama upo team Sandra, bwana maombi yenu machache sana yani. Maombi hayafiki kabisa kwa sababu team Suzy kila siku wanaendelea kunawiri, kukua zaidi na zaidi. Kwa sababu gani? Maombi yao ndo makali ama mipango tu ya Suzy ni mikali zaidi. Kwa hiyo sasa ni muda rasmi kama upande wa Suzy kuweza kuvunjika. Sasa ile Team Sandra, tukutane kwenye comment section hapo niandikie kwamba wewe ni Team Sandra. Kama ni Team Sandra, sasa mbona ufanye jambo ile mradi Sandra aweze kufanikiwa? Kila siku imekuwa ni maumivu tu na imeanza kufeli maisha yake yote. Semeni maisha yameshamchapa. Mwanasheria akamkimbia, hataki hata kumuona. Maisha ambayo alichagua kuyaishi ni maisha ya pesa. Haya, na sasa hivi mwanasheria hataki kabisa, ameondoka na mke wake pamoja na familia yake, hataki kuungana tena na Semeni. Sasa Semeni akaona njia pekee ya kurudi ni kumuomba Mr. Tanu aweze kurudi kwake. Swali ni kwamba Mr. Tanu atakubali? Mbele Mr. Tanu atakubali kwenye episode inayokuja ya 125. Lakini sasa masharti aliyopewa Semeni, hata ingekuwa wewe usingekubali kurudiana. So alipewa chance ya kuweza kurudiana, lakini bado ikawa ni ngumu sana kwake kuweza kurudiana. Semeni akasema atarudije sasa kwa Mr. Tanu? Akaamua kutumia njia moja ya kumtafuta Sandra amwombe msamaha. Akishamwomba msamaha Sandra, itakuwa ni rahisi zaidi kwake yeye kuweza kurejea kwenye ile nyumba tena. Umeona mambo yalivyo. Sasa akaona kajidanganya hivyo, lakini Sandra bado akawa anamgomea sana. Hadi sasa hivi kwa hiki ambacho alikifanya mamake na Jioni ambaye ni Semeni na maisha aliyopitia kipindi kile, yupo na Mr. Khan, amemsaliti Mr. Tanu, bado pia akawa anaishi na Jioni, akumwambia Jioni kama baba yake mzazi ni Mr. Tanu, ni Mr. Khan, lakini Tanu ni babake mlezi. Tanu anatakiwa kumsamehe. Vaa uhusika kama wewe ni Tanu. Alafu Semeni anakuja kukuomba msamaha kwamba mimi nakuomba tu unisamehe kwa hiki nilichokifanya. Utakubali kumsamehe kama wewe ndio Mr. Tanu? Utakubali kumsamehe Semeni ili mradi muweze kurudiana kila kitu? Muda huo Semeni anaelezea kila kitu, anasema ana mimba mwanasheria, amemkosea sana, so amsamehe. Vaa viatu vya Tanu. Utaweza kumsamehe mwanamke ambaye amekuchiti, kakusaliti, kakusaliti tena na tena, na sasa hivi anarudi tena akiwa ameshakusaliti, ana ujauzito, alafu tena anakuambia turudiane tu kila kitu.
Kitakuwa sawa. Ingekuwa wewe ungeweza? Niandikia kupitia comment section hapo kama wewe ni Tanu ungemsamehe Semeni au vipi? Lakini kabla ujaenda kwenye comment section hapo, nakuomba sana ubonyeze neno subscribe chini ya video hii ili mradi wa kwanza kupata recap pamoja na uchambuzi kwa hiki ambacho tunaendelea kukifanya. Tanu yupo kwenye wakati mgumu sana. Kwa nini nakwambia yupo kwenye wakati mgumu sana? Subscribe hapo chini tupate mapumziko mafupi and then tunarejea niweze kukuelezea kwa undani zaidi kwamba mikakati ambayo mama yake Suzy pamoja na Suzy mwenyewe imeweza kusetiwa. Suzy inaonekana amemuua mama yake. Je, ni kweli kamuua? Ni kweli mama Suzy amekufa ama kuna mikakati ambayo inatengenezwa? Subscribe hapo chini, tuende kwenye comment section hapo niambie upo timu gani? Team Sandra ama Team Suzy? Kama Team Sandra, zidisheni dua basi. Suzy anafanikiwa kila siku. Tunapata break fupi alafu tukirejea na kuelezea kwa undani zaidi kwa kile ambacho kimeweza kutokea kwa Tanu. Tanu mipango gani ameweza kuipanga? Kuna mchezo ambao anachezea humu ndani. Siku ukija kufahamu utaelewa. So unisikilize hapa baada ya hapa. Hii hapa ni Bongo Recap na kuomba sana usubscribe kama ni mara yako ya kwanza. Tuende kwa comment section hapo niandikie Team Sandra ama Team Suzy. Ndio tuseme kwamba Mama Suzy tayari amefariki dunia, harudi tena duniani. Tuseme kwamba Suzy amemmaliza mama yake aliyemweka tumboni miezi 9. Hii ni nini? Tamaa ya pesa, tamaa ya mapenzi ama tamaa ya nini? Kipi ambacho kitatokea kwenye episode ya 124 ya Love Me Again? Nikwambie bakia hapo hapo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutazama chaneli yetu, basi please and please na kuomba sana usubscribe YouTube channel yetu at Bongo Recap kwa ajili ya kupata recap na uchambuzi mkali zaidi wa hizi series zinazoendelea. Na leo tupo na Love Me Again kipande cha 124. So subscribe hapo chini and then tuendelee. Kitu kinachoendelea kati ya Suzy pamoja na mama yake, ameamua kabisa kumharibia na kumuua kabisa ili asitake story ambazo siri zilizopo kati ya Suzy pamoja na familia ya mzee Tanu ni kubwa sana. Hivyo Suzy anaona kabisa kama mama yake akienda kumwelezea Mr. Tanu kila kitu, basi kitu kitaharibika sana. Swali ni kwamba vipi mama yake na Suzy ndio tayari amekufa ama vipi? Hem, tuendelee kufuatilia sehemu ya 124 inaenda kujibu kila kitu. Sasa tumeona kwamba Suzy ameweza kutengeneza mikakati yake vizuri na kupeleka data ambazo ni za uongo, ambazo majibu ni ya uongo kuhusiana na Sandra, kwamba Sandra yeye hana uwezo tena wa kubeba mimba. Ikumbuke kwamba Suzy ndo hana uwezo wa kubeba mimba na alipima na vipimo vikaonyesha hivyo. So wamechukua vipimo vya Suzy wakavibadilisha, wakampa yule daktari, daktari akapewa pesa akaweza kumaliza kila kitu. Lakini Johnny anajaribu sana kumwomba daktari aweze kufanya jambo ili mradi Suzy aweze kupona, lakini daktari anakuambia haiwezekani kupata mtoto hata tutumie tiba gani. Kwa hivyo Johnny asiingilie taratibu za watu. Wakati huo Tina huku anakuja kumtishia kabisa Amani kwa sababu anamweleza King kuwa anatakiwa aweze kumweleza ukweli Mr. Tanu kila kitu kilichotokea na alichoweza kukifanyia familia yake. Sasa najiuliza maswali mengi, kwani kuna siri nzito zaidi ambazo Mr. King ameweza kufanya kwa Sandra pamoja na familia ya Mr. Tanu ambazo si hatufahamu? Inawezekana ni kweli. Kwa sababu gani? Ukija kuangalia King, siri zake kubwa zaidi ni kuhusiana tu na kuweza kumteka kipindi kile, lakini baada ya hapo tayari alishamrejesha. Kwa hiyo kwa sasa hivi kuna siri gani ambayo ipo? Siri ambayo ipo ni kubwa zaidi. Inawezekana King anahusika moja kwa moja kwenye kumharibu Sandra kizazi chake, japo aliyesuka ule mpango mkubwa ni yeye mwenyewe Suzy. Utanielewa tu hapo mbele kwa nini nakwambia hivyo, japo Suzy aliamua kuua watu wawili tu ambao walihusika kwenye lile tukio, lakini na King naye pia anahusika kwa namna moja ama nyingine. Utanielewa, episode inaendelea kukueleza kila kitu ambacho kinatokea. So kama huja subscribe tu, tumia sekunde chache kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe chini ya video hii ili mradi uweze kuelewa kwa kila kitu ambacho kinaendelea. Sasa mama yake na Suzy anataka aeleze kila kitu ukweli kwenye familia ya Mr. Tanu, aeleze ukweli ambao Suzy anafanya. Suzy tujue kwamba ni mtu anafanya makosa mengi sana kwenye familia yake. Amekuwa akiandama sana watu, akiwa anatengeneza mikakati ambayo haipo na mikakati ambayo haitakiwi kabisa kuwepo kwenye maisha. Kwa maana hadi sasa hivi tunamuita Suzy ni shetani kwenye hii series kwa sababu hapendi maendeleo hata siku moja. Kila kitu anachokifanya Sandra, Suzy anachomoa. Kila kitu anafanya Sandra, Suzy anachomoa. So wewe hadi sasa hivi upo timu gani? Team Sandra ama team Suzy? Na kama upo team Sandra, bwana maombi yenu machache sana yani. Maombi hayafiki kabisa kwa sababu team Suzy kila siku wanaendelea kunawiri, kukua zaidi na zaidi. Kwa sababu gani? Maombi yao ndo makali ama mipango tu ya Suzy ni mikali zaidi? Kwa hiyo sasa ni muda rasmi kama upande wa Suzy kuweza kuvunjika. Sasa ile Team Sandra, tukutane kwenye comment section hapo niandikie kwamba wewe ni Team Sandra. Kama ni Team Sandra, sasa mbona ufanye jambo ile mradi Sandra aweze kufanikiwa? Kila siku imekuwa ni maumivu tu na imeanza kufeli maisha yake yote. Semeni maisha yameshamchapa. Mwanasheria akamkimbia, hataki hata kumuona. Maisha ambayo alichagua kuyaishi ni maisha ya pesa. Haya, na sasa hivi mwanasheria hataki kabisa, ameondoka na mke wake pamoja na familia yake, hataki kuungana tena na Semeni. Sasa Semeni akaona njia pekee ya kurudi ni kumuomba Mr. Tano aweze kurudi kwake. Swali ni kwamba Mr. Tano atakubali? Mbele Mr. Tano atakubali kwenye episode inayokuja ya 125. Lakini sasa masharti aliyopewa Semeni, hata ingekuwa wewe usingekubali kurudiana. So alipewa chance ya kuweza kurudiana, lakini bado ikawa ni ngumu sana kwake kuweza kurudiana. Semeni akasema atarudije sasa kwa Mr. Tano? Akaamua kutumia njia moja ya kumtafuta Sandra amwombe msamaha. Akishamwomba msamaha Sandra, itakuwa ni rahisi zaidi kwake yeye kuweza kurejea kwenye ile nyumba tena. Umeona mambo yalivyo. Sasa akaona kajidanganya hivyo, lakini Sandra bado akawa anamgomea sana. Hadi sasa hivi kwa hiki ambacho alikifanya mama yake na Jioni ambaye ni Semeni, na maisha aliyopitia kipindi kile yupo na Mr. Khan, amemsaliti Mr. Tanu, bado pia akawa anaishi na Jioni, akumwambia Jioni kama baba yake mzazi ni Mr. Tanu, ni Mr. Khan.